Utakuwa uliingia mtandaoni ukakutana na posti ya kwake Jacqueline Wolper kuhusiana na mwenzake mwigizaji Kajala, ambapo kama utaona kuna picha wameposti hapa, Wolper akiwa amemkumbatia Kajala kwa nyuma, alafu huku nyuma yao kuna watu wengine. Ilikuwa ni sherehe hapa ya Lamata ambaye alikuwepo anafanya baby shower. Sasa wakati wakiwa wamejumuika na watu wengine, Wolper aliposti hiyo picha na kueleza namna ambavyo yeye na Kajala wanapendana licha ya changamoto ambazo wamekuwa wakizipitia. Aliandika hivi, akasema, wewe ni rafiki yangu wa kupendana, kugombana, lakini hakuna aliyewahi kumchukia wala kumchoka mwenzie. I love you my baby sana. Alafu akammention Kajala. Kajala alikuja akasema nakupenda sana baby, lakini Elizabeth Michael akasema mngetuandaa jamani. Caption namna hii ghafla tu. Alikuja Wema Sepetu akareply kwenye caption Elizabeth akasema hata wewe umeona, yani kwamba naye ameshangaa kwa nini hawajawaandaa. Huenda hii inamaanisha kwamba Kajala pamoja na Wolper ina maana kuna kitu walikuwa wanakipitia licha ya kuwepo kwenye ile Big Six ya pamoja ya mastaa wa kike ambao wanafanya vizuri Bongo sita, ya mastaa wa kike sita ambao wanafanya vizuri Bongo, lakini kumedaiwa kwamba huenda kulikuwa labda na tofauti kati ya Kajala pamoja na Wolper. Sasa muda huu niko na Jacqueline Wolper, nimepiga naye story, anafafanua zaidi kwani ni shida gani ambayo aliwahi kuwa nayo kati yake yeye na Kajala, na mbona ameandika caption fulani nzito sana mpaka wenzao wamekuja wamecomment kushtuka kuiona caption hii. Eti Wolper, umemposti Kajala lakini caption ikashtua maswali ya kwamba nyinyi ni marafiki sijui nini, hata watu walivyokuwa na comment pale chini pale kwamba kumbe kwani nyinyi mliwahi kuwa na shida wewe na Kajala?
Sijawahi kuwa na shida, ila watu walihisi kama tulishawahi kuwa na shida. Sasa sisi hizo shida hatujawahi kuziona.
Okay.
So she's my friend. Atazidi kuwa rafiki yangu na ni rafiki yangu tupo yani. Kwa hiyo ni watu ambao watu walihisi tunaweza tukawa tuna shida kwa sababu fulani fulani, lakini hatujawahi kuwa na shida na hatuwezi kuwa na shida. Hiyo ndio maana yangu, hamna kingine.
Lakini ulisema kwamba na kupendana, kugombana, lakini hakuna aliyewahi kumchukia mwenzie. Kwa hiyo kuna kipindi huwa mligombana au huwa mnagombana.
Actually hatujawahi kugombana. Hatujawahi kugombana.
Okay.
Ila rafiki yangu Kajala ni mtu ambaye anadeka, ni mtu wa mood. Nafikiri ndo mimi yangu, lakini hatujawahi kugombana kiukweli.
Okay, niliona hata Lulu alishtuka akasema mngetuandaa jamani, caption fulani hivi ya ghafla tu.
Namna kawaida.
Ni vitu vya kawaida.
Vitu vya kawaida.
Sikio pia ilikuwa ni siku ya Lamata eh?
Yeah. Ilikuwa siku ya Lamata.
Kwenye Big Six mlionekana wawili tu. Nyinyi mlikuwa na nani? Lamata mwenyewe au?
Of course, Lamata ni rafiki yangu miaka na miaka kwa wanaojua. Yeah. Kwa hiyo Lamata, Kajala. Kajala ni mtu wa Lamata na mimi ni mtu wa Lamata. Kwa hiyo Lamata ni mtu wetu. Kwenye chochote chake lazima mtuone. Kwenye shida, kwenye raha lazima mtuone. Kwa hiyo ni lazima Lamata alikuwa tualike.
Okay, na Lamata anakuwa mama sasa hivi. Wewe ni mama watoto wawili, unamwambiaje, unamkaribishaje kwenye malezi?
Actually najua Lamata hajawahi kushindwa kitu.
Ndio.
Lakini pia Lamata ni mtu ambaye anapenda upendo, anadeka, ni mtu wa kuumia na kitu kidogo sana, au ni machache tu. Nikiwa kama rafiki yake, naamini mtoto wake pia ataishi katika hiyo ambayo yuko, yani mama yake anayo, kwamba atampenda, atamtekea mtoto wake. Kwa hiyo yeye kuwa mama haitokuwa ngumu sana, kwa sababu tayari alishakuwa mama wa watoto wakubwa ambao hawajawahi kuwazaa. Sijui unanielewa au nirudie?
Ndio, nimekuelewa vizuri.
Yeah, so nafikiri motherhood itampendeza na ataifurahia zaidi, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa natamani na ninapenda awe mama. Kwa hiyo naamini atasimama kama mama kwa nafasi kubwa sana,
Nice. Umeshafika?
kwa sababu ni mtu ambaye mwenye upendo na mwenye mapenzi makubwa sana sana, yani ana upendo. Kwa hiyo mtoto wake nafikiri ataenjoy na yeye atafurahia kuwa mama, Na nafikiri atatenga muda kwa ajili ya mtoto wake. Mara nyingi Lamata yeye sio mtu wa bata, sio mtu wa nini, ni mtu wa kufanya kazi tu. Kwa hiyo ikitoka kazi nafikiri kinachofuata ni mtoto wake, au ataanza mtoto, itafuata kazi.
Safi. Ushafika Arusha?
Yeah, nimeshafika. Nipo nakula, nimeenda nikatembelee AM Mall pale, niangalie mazingira, ni jinsi gani wateja wangu nitawapokea. Then kesho tukakutana pale.